Kimsingi ni kwamba mtu anapokufa kwanza huwa hairuhusiwi kwenda kumfufua au kumtoa kwenye ile kaburi lake isipokuwa chini masaa 24 mpaka masaa 72 baada ya mwili kuzikwa.
Mm. Baada ya mwili kuzikwa. Okay.
Ehe, na baadaye anaenda na anafufuliwa au anatolewa kwenye kaburi.
Mhm. Mm. Mm.
Kanuni na asili, kuna roho aina mbili, roho ya Mungu, roho ya shetani.
Mm. Yeah.
Ehe, kwa hiyo mtu anapokufa ni kile kitendo tu cha ile roho kutoka, ehe, yamkini kwenda pasipojulikana au kwenda kwa Mungu.
Mm. Okay.
Ehe, lakini ule mwili pia unaweza ukakuta roho ya mtu anapokufa mara nyingi huwa inakaa mikononi mwa makata.
Mm. Mm. Makata.
Makata.
Ah, makata.
Makata.
Okay. Anayekufa kwa shetani.
Ehe.
Makata si jini?
Anayekufa kwa shetani, makata ni jini, anakufa kwa shetani.
Okay, uh-huh.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anaweza kafa hapa mkamwombea akaamka, ile roho inarudi kwenye ule mwili.
Mm. Okay. Okay.
Ni mambo ya kimaarifa tu kama ambavyo imesema Biblia kwenye hiyo Warumi 12.
Mm. Mm.
Mnabidii katika Mungu lakini sio katika maarifa.
Mm.
Kwa hiyo ni masuala tu ya kimaarifa ambayo yanatumia na ambayo ni ya kimungu kabisa.
Okay. Mm.
Kwenye kuinyang'anya ile roho kwa makata kuingiza kwenye familia. Hapa nilipo nishawahi kufanya kazi ya kufufua watu karibia wanne.
Kufufua.
Kufufua.
Kufufuaje?
Walikufa na nikafufua kwa maombi.
Walikufa kifo? Ah, okay, sawa. Walikufa ni kawaida ile au ni kichawi chawi?
Ni kichawi chawi. Unajua mtu mwili ulikuwa hujazikwa kabisa.
Mwili ulizikwa au kuzikwa? Ulikuwa bado hujazikwa.
Nifanya hivyo Zanzibar, fanya hivyo Tabora, fanya hivyo pia Mpanda.
Mm. Mm. Sawa, sasa nahisi tunaweza tukasahau Zanzibar ilikuwaje?
Ndio. Zanzibar ni kwamba niliitwa.
Mm.
Kuna mtu ambaye ni mpendwa.
Lakini ni ushaokoka tayari ukaombea yani.
Nimeshaokoka tayari. Nikaombea.
Okay. Mhm.
Kuna mtu ambaye alikuwa na mimi nikiwa niko Dodoma nafanya kazi ya Mungu kama mkutano wa Injili, na ananifahamu kiroho pia na kiutumishi.
Mm. Mm.
Kwa aliamini kwamba yule mtumishi wa Mungu, huyu mtu kifo chake amerogwa.
Mhm.
Akitwa yule baba yule, anza akaja akafanya kitu Mungu akamsikia.
Okay.
Kwa ndio ikawa chanzo, nikaenda Zanzibar nikafanya maombi 2017.
Mm.
Binti akaamka yule binti akaamka.
Okay.
Mpaka leo anaishi.
Kwa ina maana ni kama yeye walikuwa wamekaa hiyo sehemu, alikuwa amekaa siku ngapi?
Alikuwa ana siku 6.
Siku 6. Ni kama amekufa fulani.
Sababu mimi nimepigiwa simu niko Geita Mwanza.
Mm.
Ilikuwa siku ya Jumamosi, alafu Jumapili nimaliza mkutano wa Injili, tatu nikaja Dar es Salaam, nikafika pale Jumanne, ilikuwa siku ya 5.
Mm. Huyo mtu yeye alikuwa yuko wapi? Kwa maana ya siku hizo alikuwa yuko hospitali, mochwari, yuko nyumbani au yuko wapi?
Yuko mochwari, niko mochwari. Na nilipofika mimi tu niliomba kwamba achukuliwe aletwe nyumbani.
Mochwari. Mm. Mm. Okay.
Na pia aliniagiza mchungaji wangu wa kiroho.
Mm.
Na kwanza aliyepigwa simu ni askofu wangu wa kiroho.
Mhm.
Ndio mimi alifanya ndio alifanya mimi nikaokoka au nikaomba sala ya toba.
Mm.
Kwa hiyo alipigiwa simu yeye, ni baada ya kumuunganisha akaniambia mimi sasa mwanangu nenda, mwamini Mungu, naye pia akaniombea sema nenda.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini cha msingi tu kwamba unapoenda huko ukifanya kazi ya Mungu usichukue hata shilingi 100, wewe rudi nyumbani kwa nauli zako.
Mm.
Kwa hiyo nilikwenda kwa sababu pia askofu aliniombea, lakini pia baba yangu akaru pia alikuwa amenipa mamlaka hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nilifika nikaomba ule mwili uje ndani, katikati ya watu tu wenye dini zote.
Mm. Mm.
Na nilikuwa na believe God, naamini Mungu.
Mm.
Na kwa sababu nilikuwa tusoma la kwanza, nilikuwa na ile nguvu ya ushuhuda ambayo Mungu ashanitendea huko nyuma.
Okay. Mm.
Kwa hiyo dada aliamka tu vizuri.
Okay.
Na yupo mpaka leo.
Okay.
Na namba zake sisi tunazo.
Mm. Huyo ndo alikuwa, unajua mochwari kuna mabaridi yale, unajua kuna friji nini kule.
Ndio. Ndio amekauka tu vizuri.
Sasa damu si inakuwa imeganda kwenye uhai.
Ni kibinadamu, lakini sio katika Mungu.
Mm. Okay.
Katika Mungu maana yake unajua Mungu ana store za roho za watu, ana store damu za watu, ana store vizazi vya watu.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi wasiombage Mungu mponye mtu huyu kizazi, hapana.
Okay. Mm.
Aponye cha nini?
Mm.
Hicho kilichokufa acha kife.
Okay.
Mungu naomba kizazi kingine kipya kiingie kwenye huu mwili.
Mm.
Binti yangu mwanangu apate mtoto.
Okay.
Kwa ile damu kama ilikuwa imekwisha, mimi yeye hainihusu.
Okay.
Sababu ni swala la kiimani.
Okay.
Aliamka na akawa yuko timamu mpaka leo yuko timamu.
Sawa. Tuendelee na Sedekia.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo kwa Sedekia kimsingi ni kwamba hatukufanikiwa kitu. Siku ya kwanza tulikuwa kukuta kuna kama mbwa weupe tu 6.
Kaburini.
Mchana usiku.
Usiku huwezi kwenda mchana babangu.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa tu 8.
8. Na mlivyofika pale mlitokea wapi? Kuzimu nyumbani kwenu?
Tunatakiwa sisi kuzimu, tunazoea kwenda kwenye kaburi la Sedekia.
Sedekia. Na mmejipangaje yani pale yani?
Akwenda kuchukua mwili tena simple tu. Tumejipanga kuchukua mwili tuulete huku kuzimu. Huyu bwana aje afanye kazi hapa.
Mwili wake utumike hapa.
Utumike hapa.
Mlipofika?
Tumefika pale, kabla ya kufika tu kwanza, kwa mbali tu ni kama kuna nyota inawaka.
Okay.
Tuliposogea sogea, mwanga mkali. Sogea sogea, tukaanza kuona kama mbwa weupe ti wakubwa wanene, na wanatufuata kwa kasi mbaya ya ajabu.
Okay.
Tukaruka angani,
Mbwa alikuwa anawafukuza.
mbwa atufukuza, tukaruka angani, tukaenda tukajipanga upya, tukachemka, tukarudi upya, tukaongeza kikosi watu 8 mara 2 16.
Okay. Hiyo siku ya kwanza mkashiriki. Okay.
Tukaageni tena kesho yake. Kesho yake tukakuta kuna watu wenye yani kila mmoja, yani ukikaa kule kama nakuangalia wewe, ukikaa huku kama nakuangalia wewe, wana kama mishale hivi. Kama mishale ni kama wanajiandaa kumaliza, yani kama kulenga wewe, yani kila wana kama amemlenga yeye.
Mishale.
Tukaambia jamani, kiuongozi hapa ni hatari, tuondoke. Tukaondoka. Siku ya mwisho ya tatu, kwa hiyo babangu huwa hakuna kuchoka, kwa sababu lazima hilo ni agizo, natakiwa ni tumetumwa na viongozi wa juu.
Mlienda tena? Mlikuwa mnakomaa. Shida yenu ni mwili. Kwa nini mlikuwa mmetumwa? Okay.
Maana yake hilo ni agizo na lipo kwenye utaratibu na limeandikiwa kabisa kwamba lazima mje na mafanikio, na mnaporudi hivyo maana yake kupewa adhabu na kuombea rudini upya, mmejipanga upya.
Aha.
Kwa hiyo siku ya tatu
Mlizungu.
tulizunguka mpaka karibia alfajiri, hatujaona kaburi wala hatujaliona.
Okay.
Ndio siku ya mwisho ya nne tukaondoka, mimi tunaona champion. Champion sasa yuko Pakistan kule.
Championi ni gari au nini?
Champion yeye ni mtu anta champion au Tasha halafu kuna mtu anaitwa tena Po.
Ah, ni mtu eh? Okay. Champion alikuwa mchawi pia.
Mpaka leo ni mchawi mkubwa duniani.
Ah, okay.
Mkubwa sana.
Okay, sawa.
Alafu kuna mtu anaitwa Po ambaye ndio mmiliki sasa mlango sasa hivi mlango wa pili.
Okay.
Huyo Po. Alafu nikapo mimi watu kama 10 na kidogo. Sasa hao ni viongozi mashuhuri.
Okay.
Tulipaa kwenda juu. Sasa kuna kushuka chini ili kwenda kwenye ile eneo la kaburi.
Okay.
Usafiri haushuki chini. Kenda hivi wapi? Ukishuka hivi ukielekeza mguu chini namna hiyo wapi? Ukibinya brake, ngoma haiendi.
Okay.
Tulishindwa, tukarudi nyumbani. Kwa ikawa imeishia hivyo. Kwa Sedekia sisi hatukuweza kumpata.
Kwa nini? Ni nini majibu yako uliyopata hapo?
Majibu tunayajua kwa sababu mimi nimefanya kazi kuzimu, nimeanza kufanya kazi pia kushambulia watumishi wa Mungu ambao wanajihusisha masuala ya kiroho. Kwa tunajua kwamba inawezekana yule alikuwa amejiconnect zaidi na imani ya Mungu wa kweli.
Okay.
Kwa sababu sio kwamba ukiwa kuzimu unakuwa mfahamu Mungu. Unamfahamu Mungu kabisa, ila umeaminishwa kwamba Mungu wako ni huyu.
Okay.
Ila ukija nyumbani unajua kwamba ni kweli, lakini kuna vitu ambavyo yule bwana anashindwa. Maana yake huyu yule ni mdogo, huyu ni mkubwa.
Okay, okay, okay.
Kwa tuliamini kwamba yule mtu alikuwa mtumishi wa Mungu wa kweli na halali. Hatukufanikiwa kumpata.
Okay. Sawa.
Ndio baba.
Tuko tumeendelea pale kwenye wakati wa mnafanya zile kazi za ndagundagu, ukaniambia umesafiri mpaka nchi tofauti tofauti.
Ndio.
Huko kwingine ulikuwa unaendaje? Yaani watu walikuwa wanakufuata au inakuwaje?
Okay. Mimi nimejua na watu wengi, lakini wanaotumika na mimi kitumishi mpaka leo ilazimika kwa namba moja sha mwisho tatu ni nisha cancel, yani mwisho 43 nishaiwa ile namba. Sababu hadi yao kwenye wokovu nilikuwa bado napigiwa simu tu, njoo tunakuijia, sijui Malawi, sijui Canada, sijui Marekani, sijui India, sijui Botswana, hivyo Ghana.
Au ni watu ambao wanataka kazi?
Wanataka masuala ya ndagu, Freemason, wanataka, lakini wengine ni matajiri lakini wanataka kuboresha ofisi za mali zao.
Okay. Okay, okay. Mali zao.
Lakini wengine pia ni matajiri lakini muda wao wa kuishi duniani ufanyaje? Umekwisha, kwa wanataka kuongezewa muda.
Okay.
Mkataba wako umeisha, lakini nataka uongeze muda.
Muda.
Sisi ni wataalamu wa kuongeza nini? Muda.
Okay.
Kwa utachukua muda wa huu tunakuwekea hapo, wewe unaendelea afu tunamaliza.
Okay.
Ni wewe utakavyolipia tu labda masuala ya kafara au damu.
Kwa hiyo nimetembea tu nchi za kutosha tu nyingi.
Huko pia mazingira yake yalikuwaje? Yaani ukifika huko unafanya nini kwa mtu fulani na changamoto zake nini?
Kutegemea tu mahali umefikia. Mahali umefikia, kwa mfano wewe umefikia labda tuseme labda Marekani, labda Seattle. Utafika hapo utakaa kama ni kwa huyo mwenyeji wako. Alafu labda kazi iko labda tuseme labda Nevada, au labda iko Chicago, labda iko Florida, au iko Alabama, iko Georgia. Ni wewe sasa utakuwa umekaa kwa mtu, yeye ndio mfadhili wako, utakuwa umekaa kwake, utasafanya kazi hizo, utamaliza, utaondoka kwenda mahali pengine.
Yeah.
Lakini pia nje ya hiyo tulikuwa tunapelekwa pia maeneo, tunagawiwa maeneo au kanda kwamba wewe K Joro, mwezi huu utafanya kazi India, utafanya kazi Pakistani, utafanya kazi Botswana, sehemu tatu labda.
Yeah.
Basi utaenda. Ukimaliza sehemu tatu unapelekwa tena sehemu zingine. Afu wakati huo kuna watu kazi yao ni kukusanya oda.
Okay.
Unapozungumzia kuzimu, manake kuna watu ambao wako pale kazi yao wanapanga foleni.
Okay.
Wanataka hiki, wanataka, sababu kuna siku ya Alhamisi na siku ya Jumanne ni siku ambayo watu wengi wanaenda pale kuzimu kwa ajili ya kujieleza wenyewe dunia nzima.
Okay.
Wengine wanataka ubunge, wanataka udiwani, wanataka wengine wanataka uchungaji kama huu ndio nao mimi, lakini ni ule feki. Wengine wanataka maji ya baraka, wengine wanataka maji ya upako, mafuta ya upako, wengine wanataka pete za kufufulia watu, wengine wanataka, kila mtu anataka cha kwake.
Okay.
Sasa zile oda zilikusanywa, najua kwamba fulani alikuja hapa yuko Marekani anataka pete kwa ajili ya kazi fulani.
Okay.
Kwa wewe Ezekiel, yani Kejoro utaenda Marekani.
Okay.
Unakutana na mtu fulani fulani, namba yake hii, atakupokea, utamsaidia hii. Wewe kwa tunagaiwa kwa ajili ya kufanya kutoa huduma, majukumu.
Ah, majukumu. Okay.
Kwa ndivyo ilivyokuwa.
Sawa.
Babangu.
Kwenye hiyo hiyo kwenye kufanya kazi na watu, hiyo umesafiri kwenda nje wapi wapi, hakuna changamoto ambazo ulikutana nazo?
Ndio. Ndio. Kiukweli niseme ukweli, changamoto hapana.
Ulikuwa hakuna.
Kwa sababu tayari wakati huo nafadhiliwa kula, kunywa, kila kitu. Kwa hiyo changamoto inakuwa hamna.
Walikuwa lakini wanawalipa fedha.
Fedha nyingi tu, mimi mpaka natubu dhambi manake nilikuwa sipungui, yani mpaka naokoka nilikuwa sipungui chini ya bilioni 3.
Bilioni 3.
Mpaka nampa Yesu maisha yangu. Naokoka.
Ulikuwa umezijengea, umezifanyia nini?
Hapana, maduka tu. Maduka ya hardware, magari makubwa haya ya mizigo, magari ya kutembelea, magesti haya, manyumba ya kulala wageni, mashamba, na vitu vingine.
Hivyo vitu vipo mpaka sasa hivi?
Asilimia kama 70 vipo.
Vipo. Na bado viko kwenye umiliki wako?
Wa kwangu mwenyewe.
Ah, okay. Kwa hiyo bado hela nini inaingia nini?
Kama kawaida, hela yenyewe babangu mimi.
Sasa lakini si vilitoka kwa shetani vile?
Sawa, kwa mimi sinifanya kazi kwake, si ndio mshahara wangu ndio huo babangu.
Au umevisafisha sasa kwa damu ya Yesu nini?
Babangu, hakuna hela ambayo, hakuna fedha ambayo Mungu ameleta duniani au padri au mchungaji au shehe ameitengeneza.
Yeah.
Hela zote tunataka kuzibariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu Baba, zinatakasika.
Okay.
Zinakuwa tu salama. Kwa hiyo zile pale ni mali ya Mungu.
Sawa. Haya, katika bilioni 3 ya vitu ambavyo vilikuwepo, umesema kama asilimia 70 ndio vimebaki. Ni kama kwenye jumla thamani yake ni kama bilioni ngapi sasa? Hivyo vilivyoko sasa hivi ambavyo viko na utawala wako, viko chini yako, ni kama bilioni ngapi sasa?
Ni vingi, ni vingi. Ni vingi kidogo.
Mimi nimezungumza, tuna generalize.
Umeenda mbali tu, lakini vipo ukitamani sana kukuonyesha kuonyesha tu vingi vipo. Hata hapa Dar es Salaam vingine viko.
Okay.
Tuna nyumba hapa Manzese nzuri, nyumba za kuishi za ghorofa moja tunalo hapo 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 Manzese.
Okay.
Na nyumba zetu ziko hapa hapa mjini. Lakini unajua sio kila unachokifanya kwenye maisha yako jamii. Lazima unajua wakati mwingine sisi tunaishi kitaaluma zaidi.
Yeah.
Yaani wanakuwa tunaishi hivi, unaishi hivi, lakini hawajui unaishi.
Yeah.
Yaani unakuwaje?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Okay.
Baba yangu.
Sawa. Katika kufanya hizo kazi za watu kutoa ndagu, hakuna mtu au watu ambao walikuwa wanataka watoe ndugu zao na zoezi ulikamilisha wewe likashindikana?
Ndio. Niseme ya kwamba hakuna mahali pameshindikana isipokuwa panashindikana kama huyu mtu mlengwa mwenyewe ana vitu husika ambavyo hajakamilisha. Kwa mfano, kuna mtu ana makisiko.
Mexico.
Makisiko ni mikosi ya ukoo yote ipo kwake. Huyo mtu hatumsaidii. Sababu hata akiwa ndugu yake afi. Na akifa ndugu yake bado hela wewe ukipata haikai.
Hii mikosi yeye anakuwa kaipataje?
Ni masuala ya kimila.
Hayafuatilii au yamemchukia.
Yamemchukia.
Ina maana yeye kuna namna aliyakosea.
Inawezekana alikosea au jina lake ni baya. Kwa mfano mimi naitwa Grado. Kwa ukifuatilia historia ya uchawi wangu manake ni ulitokana na jina langu la Grado. Kwa nilipenda uchawi, kumbe lile jina lenyewe limebeba nguvu ya uchawi.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kwa labda jina lake limebeba jina ambalo mizimu na miungu ya kwao haitaki. Baba.
Okay. Sawa. Sasa baada ya kufanya hiyo kazi ya ndagu na
Freemason, mikataba, makubaliano,
hizo tuelezelezee pia hapo kwenye hiyo mikataba watu wanavyokuja nini.
Ndio.
Tuendelee na ushuhuda kwa sababu sehemu nyingi unatusimulia wewe.
Ndio.
Mimi maswali yangu yanatokana na maelezo yako wewe.
Sawa. Ndio. Ndio baba. Unajua kuna mtu labda nizungumze hivi. Unapozungumzia makubaliano kwanza. Makubaliano ni kipengele ambacho kinamhusisha mteja na muuzaji.
Yeah.
Mnunuzi na muuzaji. Mimi nataka kupata fedha kwa njia ya kipengele au kifungu cha mkataba. Sasa hapa nazungumzia sana makubaliano. Kwa hiyo wewe unaniambia hivi, sikiliza Bwana Ezekiel, nakupatia, lakini hii ni makubaliano.
Okay.
Humu kwenye hii chupa nitakuwekea dawa hii. Hii dawa tunakubaliana itakuwa haya maji yatakuwa damu.
Okay.
Yakisha kuwa damu, kila siku utakunywa kutwi tatu, yani ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Okay.
Kila siku utakunywa hiyo damu, lakini tunakubaliana asije kujua mtu wala kuona mtu. Kwa hiyo jijengee chumba chako cha siri ambacho hatakuja kuingia Tunakubaliana hapa, akija kujua au kuingia au kuona mtu, utakufa wewe na aliyeona.
mtu yoyote. Okay.
Kwa sasa haya ni makubaliano. Kwa naweka mimi haya maji, natafuta chumba changu naweka kule chumba changu.
Yeah.
Sasa haya makubaliano pia yanakuwa na masharti yake. Kwa mfano, usile chakula, usile wali zaidi ya vijiko 4.
Wali.
Wali.
Ule nini sasa?
Yaani ni hivyo hivyo, ni wali lakini vijiko 4 wewe umeshiba.
Kwa nini jilazimishe kushiba?
Ndio maana yake.
Niache wali mzuri kabisa hapo nisile.
Nataka utajiri babangu.
Okay.
Tonge. Ukiweza kumega la hivi mega. Lakini ni hizi
mbili.
Haya ni makubaliano hapa, tunaweka makubaliano sana
Okay. Kwa kama nitonge hapo basi labda naweza nikalikata kwa mikono miwili
utakavyoweza. Yaani lakini
kwa hata kama ni ugali ule umebaki hivi ili linakuwa tonge moja ili sinaweza nikalila nimelishikilia hivi na kula hiyo si bado linahesabika moja au Au inakuwaje?
hiyo hesabiki moja. Moja hesabika uweke mdomoni ulishughulikie umeze, ndio la kwanza. Na la pili, kama unataka wa hivi uweke mdomoni ulishughulikie liende. Mawili. Umekubali hapo ndio. Haya. Tatu. Kila baada ya siku 4 ndipo utakwenda haja ndogo. Uko tayari? Ndio. Sasa hiyo ni makubaliano.
Mkataba.
Makubaliano.
Okay.
Mkataba ni ile ya miaka.
Okay, sawa.
Tunaangalia miaka yako ni 60, tunagawa 30 kwa 30 ndio mkataba.
Okay, sawa.
Haya ni makubaliano.
Makubaliano.
Kwa unaweka mle chumbani mwako, unaendelea kufanya hivyo. Kwa kuna fedha ya kwanza utakayopewa milioni 100. Wanakuambia hiyo ndo anza nayo kama mtaji. Utakapokuwa unafanya hivyo kila siku, baada ya miezi 6 kuna hela nyingine itakuwa inafanyaje? Inaongezeka. Na huko unafanya nini? Biashara. Kwa utajua kiasi utakuwa unafanyaje? Unaongezeka. Sasa hiyo ni makubaliano. Na siku ukienda kinyume cha hivyo, hakuna katiba. Unaondoka.
Unaondoka.
Hayo inaka mimi ni mjomba wako, mimi ni baba yako mdogo, nisaidie ndugu yangu, wewe ni kijana wangu, hainaga hiyo haipo. Hiyo ukikosea unaondoka tu.
Sheria moja.
Sheria moja. Hiyo ndio sasa makubaliano. Mkataba wenyewe tunasugua tu. Nachukua nywele kwenye utosi na nywele kwenye unyao huku chini. Tunaingiza kwenye kompyuta pale ya mlango wa tatu pale kuzimu. Ina search sekunde, dakika, masaa, wiki, siku, miezi, mwaka. Inatuambia huyu mtu anaishi miaka 40 ijayo.
Miaka, umri wa kuishi mtu.
Mungu mara nyingi ndo anajua. Nyinyi system yenu hiyo vipi mpaka mjue siri za Mungu?
Ni kweli. Ndugu yangu, hapana, hapana.
Inakuwa ni makadirio au ni siri kabisa watu wanajua? Mm.
Mimi nafikiri tu kuna hadi magonjwa ambayo madaktari tu wanajua siku za kufa za mtu.
Mm.
Yaani kuna magonjwa ambayo daktari mwenyewe anakwambia bwana, ila akwambia, unajua mtu kasomea, anakwambia tu mimi nishawahi kuguza mgonjwa.
Mm. Yeah. Mm.
Wakaniambia unaweza ukaenda nje ya nchi kumpeleka mgonjwa, sema hapana. Sehemu fulani hapana. Sehemu fulani hapana. Afu wao wakaanza kuongea Kiingereza.
Mm.
Mimi nawaelewa.
Okay.
Wakaongea Kiingereza kwamba huyu mtu kwa ugonjwa huu ndani ya siku 39 anafariki.
Mm. Okay.
Kwa huyu tumpe dawa za kunywa kuanzia leo mpaka siku 38.
Okay.
Afu tumwambie ile siku 39 ile aje tumfanyie upasuaji.
Okay.
Najua atakuwa ameshafanyaje, atakuwa ameshakufa.
Ah, okay.
Kwa nani baadaye hii dawa chukua siku ya 39. Anye kila siku mpaka siku ya 39.
Mm.
Dawa hizi hapa. Ile siku ya 39 ile umlete umrudishe wapi?
Hapo.
Hapa.
Mm.
Siku ile ile ya 39 amekufa.
Hapo.
Wanajua.
Ila hawezi kukwambia.
Hawezi kukwambia kwa kuna magonjwa kitaalamu kitabibu kazi yao ni kumtia mtu moyo mpaka dakika ya mwisho.
Kwa nini? Ah, sasa unatakiwa uongee bana. Kwa sababu gani? Ni watu wengine wapo katika dhambi japo wamekuwa katika magonjwa.
Ndio, ndio.
Kama imefikia hatua hiyo, ni bora mtu uka hata kama hutamueleza direct, ukamweleza hata kimafumbo, basi akapata wakati hata wa kutubu pale, kuomba nini msamaha nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua mwingine anaweza kaumwa lakini akamkuta yupo katika hali ya kidunia.
Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa? Na Mungu ni mzuri wa rehema.
Ni kweli.
Ukimwomba wakati wote hata kama unaumwa nini anaweza akakusamehe tu vizuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa kama unampa matumaini tena ataisha, afu huyu bwana kumbe kuna namna hekima fulani wanatakiwa waitumie pia kufanya hivyo.
Ni kweli.
Lakini nafikiri watajua hilo watu wa Mungu.
Na amina.
Kama ni daktari mtu wa kawaida kawaida anaweza hata asilijue.
Ni vizuri, lakini kwa elimu pia ambayo Mungu alinipa kusomea kidogo ni sheria.
Yeah. Mm.
Kumwambia mtu kifo chake ni kumtishia kisheria, afu ni kosa kisheria.
Mm. Sawa, yani humwambii direct. Kuna yani nafikiri kuna unaweza kaongea lakini katika namna fulani. Wewe ukamwelekeza elekeza hata kwa Mungu bana, lakini tunatibu lakini mwana Mungu pia.
Kanuni ya kila mwanadamu duniani anaamini msemo wa Mungu, hakika mtakufa, hakika mtakufa.
Mm. Mhm. Mtakufa. Mhm.
Lakini pamoja na kwamba Mungu amesema hakika mtakufa, Mungu amesema hivyo, Ibilisi asema hakika hamtakufa, lakini neno la Mungu ambalo ndio limetamka hakika mtakufa halijawahi kupinduliwa.
Mm. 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 Mm.
Ni amini, amini na kweli tutakufa.
Yeah.
Na mpaka leo tunafanyaje babangu?
Yeah.
Tunakufa.
Unakufa.
Lakini mpaka hivi naongea dakika hii, hata wewe hapo ulipo unaweza usiamini kama wewe utakufa.
Mm. Mm. Mimi naamini nitakufa.
Unaamini kwa sababu wewe unaamini katika imani ya kitumishi au imani ya kirokole.
Mm. Mm.
Lakini watu wengi hata akiona kesho mtu kafa hapo, anaona kama vile ajabu. Kafa Ukiambia sogea, yani anaona kama vile jambo la ajabu.
Okay.
Ndio kama mtu wewe utakufa kesho, akupeleka mahakamani.
Mm.
Wewe lazima utakufa wewe, akupeleka polisi.
Mm.
Sababu anaona kama haji kufa.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri pia labda umwambie kitaaluma zaidi, kielimu zaidi, na kihekima zaidi, kwa sababu imeandikwa katika Mhubiri sura ya 2:7 kwamba yafaa kinywa cha kuhani kihifadhi maarifa, ili watu watafute mashauri kutoka kwake.
Na kihekima kiwango cha juu. Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba kuwaambia kwamba watakufa, lakini sio kwa msingi kwamba siku 40, siku 39 utakufa au siku 40 utakufa.
Mm. Ah, hiyo kali sana.
Hiyo babangu atakufa siku hiyo hiyo.
Hiyo sana kufa hapo hapo wengine.
Kwa hiyo
Au unaweza kupata nguvu akaamka.
hapana, hiyo itamfanya aishe kabisa. Ni kama yule mtu ambaye aliugua corona, akawa yuko hoi kabisa.
Mm. Yeah.
Daktari akamwambia, akampima, akamwambia hapana, hii ni amiba imekomaa, ni amiba imepanda sana amiba.
Mm. Yeah, yeah.
Lakini kumbe ni nini? Ni corona.
Yeah.
Yule baba alivyosema ni amiba tu, akawa anamsema, kumbe ni amiba.
Mm.
Safi bwana, bwana nisaidieni bwana. Akaanza na kuongea. Kile alikuwa yuko kwenye mahututi.
Mm.
Kumbe ni corona. Sasa kama angepimwa kuta ni corona, afu kwenye ile hali ambayo hii ni corona.
Mm.
Naye kwa pale afanyaje? Kwa sababu maneno yanaua.
Hofu.
Doubt, shaka ile inaua. Mbona nafikiri ndo hofu yenyewe.
Mm. Inamaliza.
Inamaliza.
Okay, sawa.
Babangu.
Tuko tumefikia wapi?
Tulikuwa tunazungumzia swala la mkataba, ndagu, lakini nilikuwa nimeweza kuzungumzia swala la huyu mtu ambaye anachukua
Ehe. Mm.
Miaka ni mkataba.
Yeah.
Ukaniambia kwamba unajuaje mtu kama
Age yake ni kiasi fulani.
end age, mwisho wa siku zake ni umri wake wa kuishi ni upi?
Yeah.
Nikamwambia anachukua nywele ya utosini na unyao, ile tunaongeza kwenye mashine, ile mashine inakagua kwa sababu ni kazi yake.
Lucifer huyo. Kwa okay, sawa.
Ni kazi yake
Kwa Lucifer naye ana mamlaka fulani.
kubwa na amepewa na Mungu kabisa. Sio mimi nasema, the Bible tell me, no me say, ni Biblia inasema, kwa sababu kuna Biblia inasema ni Mungu wa ulimwengu.
Yeah. Mtawala wa ulimwengu.
Kwa amepewa mamlaka. Anaanza akajua damu yako ina ngapi, tumboni mna kitu chake kimekufa, anajua. Sasa kama vipimo tu vinafahamu kama tumbo umeoza, vipimo hivi vya kawaida tu. Sasa yule mtu ana uwezo kidogo zaidi ya huo. Kwa hiyo nafikiri tunajua tu kwamba huyu mtu anaishi miaka 60 au bado miaka 40 mbele au miaka 10 mbele. Lakini pia kuna wengine unakuta miaka yao inagiza,
Inagiza kiaje?
inasafishwa. Yaani inaweza ikakuta hapo wewe inasoma miaka 7 iliyobakia.
Mimi.
Alafu inaweka giza.
Ah, sawa.
Ikiweka giza maana yake ujue kuna mtu amekunuilia baada ya mwaka wa 7 lazima ufe.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo tukikuta kuna hiyo giza, sababu kanuni kama miaka ya halali ya Mungu, labda tukute nuru na nyuma tuone nyota. Najua huyo ndio mwisho wa kuishi hapo, maana ndio Mungu wake alimuumba aishi hapo.
Okay.
Sasa kuna giza, najua huyu mtu amefungwa na kuna watu wamejadili kumuua kabla ya miaka yake.
Okay.
Kwa pale tunafanyaje? Tunasugua pa kwa peupe, endelea fanyaje? Kusafisha, kusoma mpaka miaka yake yote. Kwa baada hapo tunagawa miaka. Wataishi miaka 20 duniani, 20 mingine huku na kuendelea. Huo ni mkataba.
Umezungumza na umetolea mfano.
Ndio.
Umesema kwamba shetani ana hayo mamlaka.
Ndio.
Sawa, ya kujua, na ni kweli kwa sababu tunaona hata mambo anayofanya pia.
Ndio. Ndio. Ndio babangu.
Umeelewa? Lakini pia umetolea mfano wa unaweza ukaangalia mtu kule kwenye system kipindi kile ukaona mwanga, si ukaona na nyota, ukajua huyu mtu Mungu amemwekea mpaka kiwango fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa kwamba ukajua huyu atachezea kuna miaka hii na hii na hii.
Ndio.
Lakini kipindi hiko ni wewe upo wapi?
Ndio.
Kwa Lucifer huko, ni power hizo za Lucifer ambazo mnazitumia kucheck hizo system. Sawa? Lucifer yuko haya na watumishi wake.
Ndio.
Ulikuwa ni wewe mmoja wapo pamoja na wanadamu wengine ambao umejiunganisha na majini na kufanya hizo kazi. Sawa? Kama Lucifer ameweza kuona huyu bwana anaweza kaishi miaka fulani, basi naamini watu wa Mungu wanaweza wakajua huyu mtu anaweza kaishi sehemu fulani.
Ndio.
Hiyo system ya kuomba sijui kufanya nini kwa Mungu kujua huyu anaweza kaishi miaka fulani, hiyo ipo na inawezekana.
Biblia Zaburi ya 90 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4. Sema, Bwana nipe hekima, nijulishe siku za kuishi kwangu zilizobaki hapa duniani.
Zaburi ya ngapi?
90.
Ingia kwenye simu hapo ujue siku zako.
Nijulishe. Umeona?
Ehe, ngoja tufanye kitu kimoja hapa.
Unaona? Na Biblia hapo babangu.
Let's do this. Ya, ipo kwenye simu hapa.
Vizuri sana kama Biblia unayo.
Ehe.
Unaona. Kwa hiyo
Ni vizuri kuzitambua siku ili wakati unafanya fanya mambo yako na rukaruka, wokovu wako haueleweki, sijui nini.
ni vizuri kuzitambua. Uzijue.
Ya 90, si ndio?
Zaburi 90.
Mstari wa ngapi? Wa 4? Wa kwanza au mpaka wa 4?
Anzia mstari wa 2 hapo.
Kwa hiyo utasoma pia kwa muda wako hiyo, umeelewa?
Amen.
Sawa, sasa
Amen. Yes.
kwa hiyo kwa Mungu kuna hiyo mtu unaweza ukajua pia.
Ni namna gani unajua wewe mwenyewe umejikusanya kwa Mungu. Kila kitu kwa Mungu tunaamini kinawezekana.
Mahusiano yako na Mungu. Okay.
Kinawezekana. Kwa sababu ukiangalia akina Ibrahimu, akina Isaka, mimi nafikiri wale watu walijua siku za kufa kwao.
Kwa nini?
Kwa sababu walimaliza kutoa baraka wakapumzika. Tena mwingine akamwambia naomba nikubariki nikafe. Na akamaliza kumbariki mwanae Akalala, akanyosha miguu yake vizuri, shingo yake vizuri mwenyewe, akafunga macho akafa. Sasa kama hajui kwani aliyafanya yale?
Wewe umezijua siku zako mtumishi?
Mimi nazijua kwa sababu zimeandikwa kwenye Biblia.
Ngapi?
Ni miaka 70 mpaka 80 ukiwa na nguvu.
Wewe tupe uhakika wa siku zako ngapi?